UKWAKATA Dekania ya Morogoro Mjini, risala kwa mgeni rasmi. Ndugu mgeni rasmi, Mhashamu Baba Askofu Lazarus Vitalis Msimbe, Mheshimiwa Baba Dekano, Mheshimiwa Mkurugenzi wa Liturujia, waheshimiwa mapadri wote, watawa, viongozi wa halmashauri walei, wanakwaya wote, waamini pamoja na wageni waalikwa, tumsifu Yesu Kristo. Ifuatayo sasa ni risala ya UKWAKATA Dekania ya Morogoro Mjini. Ndugu mgeni rasmi, utume wa Kwaya Katoliki Tanzania UKWAKATA ndani ya dekania yetu ya Morogoro Mjini ulianzishwa rasmi chini ya katiba ya UKWAKATA tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 2020 kwa kuchaguliwa viongozi watano waliounda kamati tendaji ya UKWAKATA Dekania. Viongozi hao ni kama ifuatavyo: Tadeo Placid Mluge mwenyekiti, Silver Kulwa makamu mwenyekiti au mwalimu kiongozi, Emmanuel Andrew Lazaro katibu, Veronica Asalile katibu msaidizi na Godliver Clemens Ngeleja yeye ni mtunza hazina. Kamati tendaji tajwa hapo juu iliunda kamati ndogo ndogo kwa mujibu wa katiba ili kurahisisha utekelezaji wa majukumu yake. Ndugu mgeni rasmi, katika kipindi cha miaka mitatu tokea kuanzishwa kwa utume wa UKWAKATA Dekania ya Morogoro Mjini chini ya katiba ya UKWAKATA iliyopata ithibati mwaka 2018 kupitia Baraza la Maaskofu Tanzania TEC, tumeweza kufanikiwa katika mambo yafuatayo. Moja, kufanya sherehe ya Mtakatifu Cecilia kwa mara ya kwanza mnamo tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2020. Jumla ya parokia 10 kati ya 14 zilileta wanakwaya katika kufanikisha sherehe hiyo. Pili, kurekodi audio na kushuti video ya hayati Mhashamu Askofu Anthony Banzi wa Jimbo la Tanga tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka 2020. Baadhi ya wawakilishi wa kwaya ya dekania yetu walirekodi audio ya wimbo wa buriani Askofu Anthony Banzi ikiwa ni udhamini wa Mwalimu Renatus Lalika, na baadaye kupata nguvu ya kufanya video kutoka kwa aliyekuwa msimamizi wa kitume kwa wakati huo ambaye kwa sasa ndiye askofu wa jimbo letu. Tatu, kufanya tamasha la kwanza la dekania ya Morogoro Mjini mwezi Aprili mwaka 2021. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na changamoto za mawasiliano, tamasha hilo lilihusisha kwaya chache, pia lilihusisha vikundi binafsi vya uimbaji na watu binafsi walijitokeza katika tamasha hilo ambalo ndilo liliasisi tamasha la jimbo lililofanyika mwaka 2022. Nne, kuongoza zoezi la uimbaji wakati wa kusimikwa Mhashamu Lazarus Vitalis Msimbe SDS askofu wa jimbo la Morogoro. Ndugu mgeni rasmi, namba 5, tumefanikiwa katika kushiriki tamasha la UKWAKATA jimbo la Morogoro. Katika tamasha hilo lililofanyika tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2022, kwaya yetu ya dekania ya Morogoro Mjini ilishiriki na kufanya vyema katika tamasha hilo. Sita, kukutanisha wanakwaya wengi ndani ya dekania yetu. Kutokana na matamasha na matukio mbalimbali, wanakwaya wa parokia tofauti ndani ya dekania yetu wameweza kukutana na kuimba pamoja. Hali hii imesaidia sana kukuza ushirikiano miongoni mwa wanakwaya. Saba, kujenga ushirikiano mkubwa kati ya wanautume na viongozi wa hierarkia ya kanisa. Ndugu mgeni rasmi, hayo ni baadhi ya mafanikio tuliyoyapata ndani ya kipindi cha miaka mitatu tokea kuanzishwa kwa utume huu. Ndugu mgeni rasmi, tukitambua katika vyote vilivyo hai, changamoto hazikosekani. Basi na zifuatazo sasa ni changamoto mbalimbali zilizoweza kujitokeza.
Moja, uhaba wa mawasiliano kati ya uongozi wa UKWAKATA na uongozi hierarkia. Ndugu mgeni rasmi, katika dekania yetu zipo kwaya au wanautume ambao hawana mawasiliano mazuri na mamlaka hierarkia, na hivyo kusababisha kushindwa kutekeleza majukumu yao kikamilifu. Mbili, ushiriki duni kwa baadhi ya wanakamati. Ndugu mgeni rasmi, baadhi ya wanakamati katika ngazi mbalimbali za uongozi, ushiriki wao huwa duni katika vikao na majukumu mengine. Hali hii husababisha kukosa ufanisi wa utendaji kazi, baadhi ya wajumbe kushindwa kutoa maoni yao sehemu husika. Tatu, mwamko mdogo miongoni mwa wanautume. Ndugu mgeni rasmi, baadhi ya wanautume wamekuwa na mwamko mdogo sana, hali inayopelekea kushuka kwa uimbaji ndani ya dekania yetu. Namba 4, uelewa mdogo wa katiba ya UKWAKATA kwa wanautume. Ndugu mgeni rasmi, ni wazi kuwa baadhi ya wanautume hawana uelewa wa katiba ya UKWAKATA. Hali hii husababisha kwa baadhi ya wanautume kushindwa kutambua wajibu wao, haki zao, sifa na mamlaka zao. Ndugu mgeni rasmi, pia hali hii husababisha kwa baadhi ya wanautume kushindwa kufuata ngazi za uongozi. Tano, uhaba mkubwa wa walimu wa muziki mtakatifu ndani ya dekania yetu. Ndugu mgeni rasmi, dekania yetu ina uhaba wa walimu wa muziki mtakatifu kulinganisha na kwaya zilizopo. Kutokana na uhaba huo, baadhi ya kwaya hulazimika kuwalipa walimu kutoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kupata huduma stahiki za kiuimbaji. Sita, baadhi ya walimu wengi wa nota hushindwa kutofautisha muziki wa liturujia na muziki usio wa liturujia, pia kukosa weledi na kutojua katekesi ya kanisa. Ndugu mgeni rasmi, kwaya nyingi zina waimbaji wachache, zinaimba chini ya kiwango na kushindwa kuzingatia matakwa ya liturujia. Kutokana na changamoto zilizoweza kujitokeza ndani ya kipindi cha uongozi huu, kamati inapenda kutoa mapendekezo yafuatayo. Moja, kuanzishwa madarasa ya muziki mtakatifu yatakayoratibiwa na UKWAKATA ngazi ya dekania, ambapo wanakwaya watakaopenda na walimu watakaopenda kujiendeleza wapatiwe fursa hiyo. Mbili, semina ya liturujia itolewe kwa walimu, viongozi na wanaukwakata wote ili kuwe na uelewa wa pamoja na kuepuka mgongano katika matendo ya liturujia. Tatu, lifanyike zoezi la kukusanya nyimbo na kuhakiki na hatimaye kuunda gombo la nyimbo za ibada za mazishi na misiba. Nne, kuandaliwa matamasha katika ngazi ya parokia ili kuinua uimbaji kuanzia parokiani. Na tano, kuwepo na michezo mbalimbali inayohusisha parokia za dekania yetu. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, kwa namna ya pekee sana tunakushukuru wewe kwa kuacha majukumu yako yote na kuja kuungana nasi katika siku hii adhimu sana kwetu. Wanautume tunatambua upendo wako mkubwa kwetu tokea ukiwa msimamizi hata hivi sasa. Ndugu mgeni rasmi, tunakushukuru sana kwa kutuwezesha na kufanikisha shughuli mbalimbali za utume wetu. Shukrani za pekee kwa makamu wa askofu, mkurugenzi wa liturujia, baba dekano, maparoko, mapadri wote kwa michango kuwezesha kutoa hamasa maparokiani ili kufanikisha shughuli hii. Tunashukuru pia halmashauri ya walei kutoka parokia zote ndani ya dekania yetu. Ndugu mgeni rasmi, pia tunawashukuru viongozi wa kwaya zote hasa zilizoshiriki katika tamasha hili Kwa ushiriki wao tokea kuanza kwa vikao hadi hivi leo tulipofanikisha shughuli hii. Pia shukrani za pekee ziwaendee wanakwaya wote waliojitoa kwa hali na mali kuhakikisha tamasha letu linakwenda vizuri. Mwisho wa tamasha hili ni mwanzo wa tamasha lijalo na matukio mengine. Tunawatakia kila la heri na utekelezaji mwema kwa matukio yajayo. Risala hii imeandaliwa na uongozi wa UKWAKATA Dekania ya Morogoro Mjini na kusomwa kwenu nami Emmanuel Andrew Lazaro, katibu wa UKWAKATA Dekania ya Morogoro Mjini.
Naomba tumpige makofi mengi sana katibu kwa kusoma risala hiyo kwa utulivu, na wanakwenda kuikabidhi sasa risala hiyo kwa Mhashamu Askofu